Na niseme na kuahidi mbele ya baraza lako, mimi kama mbunge ninayetokana na kura zenu wana CCM, bila umoja wa vijana kukesha huko kutafuta kura hakuna mbunge. Bila umoja wa wazazi wa Misanga kukesha huko kutafuta kura hakuna mbunge. Ni mbunge mjinga peke yake anayejaa kiburi kwa sababu ya dhamana aliyopewa. Nataka nikwambie mbele ya baraza lako, ninakuahidi hapa mchana, nitashirikiana na wewe na wenye viti wako wote bila kujali chochote kwa maslahi ya kukijenga chama, huku nikitambua heshima nilionayo imetokana na unyenyekevu wa watu fulani ambao hata wengine hawajui kesho yao ikoje, lakini wamekiamini chama chako na kutupa kura, mwenyekiti wangu. Lakini pia nimepita kwenye ofisi yako mheshimiwa mwenyekiti, nimejionea uchakavu wa thamani kwa maana ya furniture za ofisi. Tunaomba mtakwenda kufanya window shopping hata kuanzia kesho, mtuletee thamani. Ninakwenda kuwalipia fedha mkanunue thamani za ofisi, iwe ofisi ya heshima ya mwenyekiti na katibu wake wa umoja wa vijana. Lakini pia nimeambiwa mnahitaji kuvuta umeme, nitawakabidhini fedha, nitawapeni fedha shilingi 600,000 mvute umeme kwa ajili ya nyumba ile ya vijana. Lakini pia nimeambiwa kuna shida ya kuweka uzio, na nikitoka hapa kabla sijakwenda Sepuka kujiandaa na mkutano wangu, kwa sababu nakwenda kulala Iyumbu. Ninaanzia Iyumbu kwenye ziara zangu. Tutatoka hapa tukaangalia na fundi nimeshamleta, atakwenda kufanya tathmini, yuko hapa ameshaingia, nilimtuma Yusufu. Yeye atusaidie tu tathmini, nyinyi fundi atakayejenga mtajua. Mimi nimeomba afanye tathmini ili tuone matofali mangapi yanahitajika, tumalizie uzio, na hiyo kazi ikiwezekana, Mungu akijalia, ianze hata kesho kutwa tuweze kuwasaidieni. Lakini pia katibu aliniambia kuna jambo la geti la lile jengo letu, sio? Jambo la geti, fundi pia huyu hapa atakwenda kufanya tathmini, tutawasaidieni. Lakini leo pia nimewachangieni angalau maji shilingi 1,200,000. Angalau wajumbe wakitoka hapa wajumbe wakapate lunch. Mheshimiwa Mwenyekiti, 1.2 milioni nishakukabidhi. Lakini kubwa asante sana. Lakini pia kuna jambo la zile hostel. Naomba sasa nitoe ahadi mbele ya baraza hili. Zile sisemi kwamba mimi nakwenda kutoa pesa, lakini jambo la zile hostel nimesema naomba mafundi wakafanya tathmini ya kila kitu kumaliza zile hostel. Sisi tutakachokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshakwambia nitakuonyesha tutamkamata nani na nani na nani, mashirika rafiki ya Chama cha Mapinduzi, ili historia kubwa iliyokuwa imefanywa na kaka yetu Nyalandu miaka hiyo kuzindua zile hosteli tuweze kuimaliza, tuhakikishe kwamba hosteli zile zimekamilika. Mimi kwa kushirikiana na wabunge wenzangu nitawashawishi, na uzuri mkoa wa Singida tuna wabunge wazalendo. Nitamkamata kaka yangu Egondo, mbunge wa Singida Kaskazini, nitamkamata Musa Sima, nitamkamata Miraji Mtaturu, nitamkamata Masare, nitamkamata Chaya, nitamkamata kaka yetu Mwigulu ambaye ndio yuko jikoni ameatamia mtama wa nchi nzima. Tutamkamata Francis Isaac na wabunge wa viti maalum, ili kusudi tutatengeneza kaandiko cha pamoja. Wabunge tutakwenda kwa watu wanne tu Misanga, tutakuwa tumemaliza ule mradi. Tuweke heshima, tutengeneze legacy ya mwenyekiti wako, tumpe heshima kaka Simba na tulipe heshima baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa unyenyekevu mkubwa sana nimalize kwa kusema niwaombe vijana wenzangu, tupendane, tutiane moyo. Kama kuna mahali mtu anakosea, mwite kwa unyenyekevu, tukimtanguliza Mungu, tukijua ya kwamba uongozi huu tutakuwa nao leo, kesho hatutakuwa nao.